Wengine unacheza tamani wakushikie kalio. Mimi sipendelagi mwanaume mweupe. Hapana, mimi napendelea mwanaume mweusi.
Mweusi.
Yeah. Kuna vitu ambavyo wanaume weusi wanavyo ila wanaume weupe wana.
Okay, hii ni JPS TV Online pamoja tukupasha. Mimi nataga mama DF Shakira, au sio? Nimekuletea mtu muhimu hapa mbele ya kamera. Yeah, is a lose, au sio? Mkimwona Peace lenyewe ya itambulisha mwenyewe kwa majina yake mengine, labda na jina yake nyingine ambayo anayo kwa sasa hivi ambayo tulijui. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Poa mwanangu.
Yeah.
Una sauti nzuri lakini.
Kawaida tu.
Mwanangu, sasa hivi una kazi gani?
Mimi sasa hivi sina kazi yoyote. Yeah, sasa hivi sina kazi yoyote kabisa.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Jamani, wasije kaniroga bure. Sasa hivi mimi na umri wa 19.
Na 9, kutoka 2006, au sio?
Yeah.
Okay, mmezaliwa tuseme ni wangapi nyumbani kwenu?
Nyumbani kwetu sisi tupo 9. Yeah, tupo 9 kabisa. Wasichana wa 6, wavulana 4.
Wangapi?
4.
Wanne. Okay, wewe ni ukoo wangapi basi nyumbani?
Mimi nyumbani nipo kama wa 6.
Sita.
Eh.
Wewe ndio kifunga tumbo, tuseme kifunga tumbo cha mama kwa mtoto kwa wanawake.
Yeah, kwa wanawake. Yeah.
Okay, vipi unajionaje sasa hivi kwa uzuri ulionao?
Kwa kawaida tu. Eh.
Au bofu au shemeji anafanya kazi?
Lazima.
Ah, anaitwa nani bofu?
Eh. Wewe.
Shem jamani.
Mimi siwezi nikamtaja huyo. Ah, siwezi.
Kwa nini?
Ah, siwezi tu nikamtaja.
Unahofia tutaibiwa vipi?
Eh, na pia wataniibia.
Oh. Okay. Mwanangu, sasa nataka nikuulize swali fulani vya kichokonozi. Hivyo wewe unapendaga wanaume wa style gani?
Wanaume staili gani? Wana kipengele. Mimi napendaga mwanaume, yaani mwanaume wewe imara yani. Yaani mwanaume muonekano wako mzuri nini?
Muonekano.
Hivyo tu.
Hiyo tu, watu muonekano basi.
Eh, hata nikimtambulisha kwa mashemeji zake kwa amekaa.
Wenyewe watishika kama sisi tunatishika. Tena tutoka.
Eh, yeah.
Akiwa mfano ni mweupe au mweusi?
Alafu mimi sipendelagi mwanaume mweupe. Hapana, mimi napendelea mwanaume mweusi.
Mweusi.
Yeah.
Hivi kwa nini mabinti wengi mnakimbiliaga tu wanaume weusi weusi na weupe wakati wapo?
Ah, mimi napenda black bana.
Kwa nini? Unahisi ni nini wanawake wengi ukiwauliza mimi napenda wanaume weusi? Shida inakuwa iko wapi? Wanaume weupe wana shida gani jamani?
Kuna vitu ambavyo wanaume weusi wanavyo ila wanaume weupe wana.
Kwa vitu gani tungetaka kujua sasa?
Vipo vingi bwana.
Vitaje hivyo.
Ah, mimi siwezi bana.
Mwanaume mweusi ukoje na mwanaume mweupe ukoje?
Ah, jamani, kila mtu tu anakupenda kwake.
Na imani ushie kutoka na mwanaume mweupe na mweusi, ndio maana umesema nataka wanaume weusi kwa sababu unajua uzuri wao na weupe unajua wako hivi.
Mimi sikudanganyi. Mimi walishawahi kutembea na wanaume weupe lakini mimi napenda kitu cheusi bana.
Au black sababu ni Afrika. Yeah.
Yeah.
Hawezi mambo kama yale ambayo tupe.
Hapana, anaweza, mbona wapo? Anaweza, wapo sana.
Okay. Mwanangu, afu tukiangalia nyuma hapo kuna mambo umefanya, kuna kazi yako ambayo sasa hivi unafanya kucheza muziki singeli kama na hivyo. Unajiachia sana. Vipi hiyo kazi unaipenda sana au unafanya kwa sababu tu ni ile upate hela au upate brand?
Hapana, mimi hiyo kazi sifanyi eti kwa sababu nipate hela. Hiyo kazi ya kwanza mimi naipenda na naipendelea sana. Kwa mimi tuseme si, yani sipeleki nicheze cheze ovyo kwenye masherehe nini, hapana. Mimi napenda nifanye kazi ya uhakika. Eh bana, nifuate hapa stendi kuna 1 2 3, mimi na sherehe yangu fulani, kuna hivi kuna hivi. Yaani hata usilipe hela. Ile tu ile kunanili kwako kunialika mimi kunanisababisha nije kitu fulani, upendo nini, lazima naenda kwa sababu ya mtu fulani. Eh. Kwa hiyo sio lazima mpaka unipe hela, hapana.
Okay, baada ya kufanya kazi kama na hizo, hivi unapata faida gani basi kiupande wako?
Mimi faida naziona zipo kwa sababu cha kwanza najua kucheza.
Oh.
Eh, faida yangu mimi najua kucheza, najiamini kucheza kwangu.
Yeah.
Eh, hiyo ndio faida yangu.
Hiyo faida tu basi.
Yeah, hiyo hiyo.
Okay, changamoto unayokutana nayo basi kwenye kazi yako.
Kwenye kazi yangu, maana kuna kama hivi nipo kwenye sherehe watu wengi nini, kwa ajili watoto fulani fulani kwa kuzoea. Wengine unacheza tamani wa kushikia kalio, wengine wanacheza tamani wa kushikishika mambo hayaeleweki. Kwa hiyo Changamoto ambazo tunapitia.
Najisikia vibaya baada ya tukio kukuta. Okay, hivi ushaona comment ambazo sasa hivi zinaongelewa kwamba nyinyi hamna malezi, hamjiheshimu. Sijui hizo comment unazichukuliaje? La, ingawa unafanya kazi hiyo haulipi chochote kile. Yaani mradi tu wewe ndio roho yako ifurahie basi.
Tuseme tu Mungu awasamehe. Ya, tuseme tu Mungu awasamehe kwa sababu hawalijua alisemalo. Mimi hiyo kazi nafanya sio kwamba eti nafanya mimi ni malaya. Alafu sitoshi kitu unavyoona hapa mimi sijaolewa. Mimi bado sijaolewa.
Yeah, okay.
Yeah.
Nataka kujiuliza nikataka kuuliza hivi kwa nini mwanamke kama yule mzuri piskali imenukia kabisa anafanya kazi kama Nairobi ingali hajaolewa, hana mume, hana mtoto, jameni.
Ndio hivyo bana, sisi tunafanya kazi kwa sababu ya upendo. Sisi tufanye kazi kwa sababu ya maneno ya watu. Tukisema tufuatane na maneno ya watu, hatutotoboa katika maisha. Yeah, maana wanadamu wanapenda kurudisha nyuma pale kusongesha mbele. Yeah. Kwa hivyo maneno ya watu tunasikiaga, tukisikia tunavunga tu kawaida.
Kwa hiyo hujawahi kuchukua hatua yoyote ile baada hizo comment au
Hapana, wanasemaga mjinga wewe mkalie kimya. Dawa ya mjinga mkalie tu kimya. Kwa sababu ukizidi kubishana naye ndio unazidi unakuta tatizo zaidi ya tatizo.
unashusha brand ya familia?
Yeah, na show banda familia.
Okay, tukiangalia hapo nyuma, kwa nini sasa hivi hujaamua kuolewa au kuzaa?
Mimi sasa hivi sijaamua kuolewa au kuzaa, na mama humu kambini washenzi sana.
Kivipi sasa watoto wanaenda kujua mama kambini washenzi kivipi?
Wanaume kambini washenzi sana. Alafu tuseme wauni wauni hivi, yani wanaigaiga uhuni. Wanaigaiga uhuni wanaume.
Hapo hapo nyuma kuna interview fulani ya mada fulani ambaye nimeona amesema kwamba sasa hivi mapenzi akija kutongoza nakupenda nakupenda pia. Sikupendi sikupendi hapo hapo. Yaani hakuna mambo ya nasubiri nitakupatia majibu hiyo sio hiyo na situation tuchukuliaje kama mwanadada hapa kwetu.
Sisi tunachukulia kawaida tu.
Kwa hiyo ukitongozwa leo leo unakataa unakubaliana, kuna mambo ya kuzungushana.
Hapana, sio watu wanavyoongea wakijua wanachokiongea.
Mwanamke anatakiwa aje sasa? Aweje?
Yaani mwanamke inabidi ukipendwa jaribu kupendeka. Jaribu kupendeka.
Okay. Okay, kwa nini sasa hivi hujaolewa?
Ah, jamani, mimi sasa sijaolewa, sijapata mtu kunioa. Nikimpata nitaolewa.
Kwa uzuri ule ambao unao kabisa sasa hivi hujapata
Yeah, inawezekana sijapata kunioa, nikimpata nitaolewa.
mtoto je?
Sijawahi kuzaa.
Kwa nini sasa hujapata mtoto? Sababu una mchumba, nataka kuniambia tangu umezaliwa hujawahi kutongoza hata barabara, hata basi baby nakupenda, binti fulani nakupenda.
Bado mdogo bana.
Mdogo kwa hiyo utongozaji.
Natongozewa. Natongozewa. Lakini jamani.
Kwa hiyo sasa kuna mbona wewe bikra?
Jamani, hiyo na ajabu ajabu jamani.
Sasa kwa nini hujazaa wakati wewe sio bikra?
Sitaki tu kuzaa.
Tegemea kama ile mambo au vipi?
Ah, siwezi wewe, sio kweli. Sijawahi kupata hata mtu mmoja mimi nikorogana na mamili yangu.
Sasa inakuwaje una sex afu usibebe mimba, usifanye chochote kile?
Siwezi. Inawezekana mimi sijapenda kubeba mimba. Hata niforce.
Au umeweka vitu gani?
Siwezi.
Okay, tungetaka kujua hivi ukiangalia kwenye mandhari hapa nyumbani kwetu, mambo ambayo yanaendelea, mabinti wakiolewa sasa hivi hawakai kwenye ndoa zao, muda kwa muda wanarudi nyumbani. Sijui kama kweli inawezekana ndio wanakutana na changamoto, lakini imekuwa kama vile ni mazoea sasa hapa nyumbani kwetu, binti kutoka nani kwake na kuelekea tena nyumbani kwa hiyo anarudi rudi ovyo nyumbani, hatuelewi shida nini.
Sasa hiyo ndio tatizo ambayo mimi sitaki kuolewa. Yaani mimi napenda nikiolewa, niwe nikae katika ujumba wangu, nijenge familia na mume wangu. Ehe. Yaani mimi mawazo ya kurudi nyumbani sinaga. Eti niolewe nirudi nyumbani mimi sipo huko. Ya, na ndio maana nasema katika maisha sasa hivi kambini wanaume wauni wauni sana. Ya, ni wauni.
Amekuchezea nini?
Tushaumiza sana bwana.
Okay, nimefurahi sana kusikia kama hivyo. Vipi na wewe kutokea ukaolewa afu ukarudi nyumbani?
Ah, sasa nikapendelea jamani. Yaani nikiolewa eti ninarudi nyumbani natoka zangu tu nje ya nchi naenda zangu.
Uko nani yako mbele?
Yeah. Kwa mbele tu.
Uko vipi sasa hivi kuna msanii anatafuta ma video vixen. Sijui kama unaweza kukubali.
Msanii gani? Unajua mimi sipendi kufanya ma video vixen sana wasanii wa chini chini sana.
Ila hiyo kazi unaipenda.
Ile kazi naifanya ila ndugu zangu hawaipendi. Hawaitaki kabisa. Lakini naifanya kwa sababu masikio nguvu. Sijua mtu kipendelea kitu, yaani unafanya jitihada yote ili ukifanya.
Hivyo na sio kazi ni umalaya au ni kazi tu kama nyingine?
Ndio wanahisi wao, ila mimi nachukulia kama kazi nyingine. Yeah.
Ila kuna watu wanasema kwamba hiyo kazi ni sana kuzalisha mwili wako, yaani mwili wako hauthamini.
Hapana, sio kweli. Kwani mwili wangu si usamii, mimi nakaa uchi? Sikai uchi, navaa nguo.
Ila ambaye anaruhusiwa kufanya kutochezesha ni kama mume wako tu.
Wewe sio kweli. Mimi hapo navaa nguo, hata nivae pensi au mimi hapo nimevaa nguo. Mimi nimevaa nguo. Siko.
Yeah, ni mradi tu asione legi.
Mbali tu mimi naficha vya kwangu. Siko uchi hapo mimi.
Okay, hivi kuna mtu ambaye ashawahi kuja kuomba kazi ukakataa na kuna ambaye ashawahi kuja na ukakubali kutokana na alivyo?
Mimi hapa alowahi kuanza kuja kuniomba ni Diki. Yeah, Diki nikacheza muziki wake Fred Double. Yeah, ndio nichezaga. Akaja kuniomba follow ila nilikataga kucheza naye muziki. Akasema sijui ni muziki wa dogo yake nani fulani hivi, sijui nimsaidie mambo kama na hayo, ila nikataga, nikasema hiyo kazi sifanyi. Maana mimi nafanya kazi na watu wenye level za juu, ili nikicheza na mtu kesho na natoboa. Yeah, ndio.
Okay, kwa nini sasa uliamua kukatalia Follow? Maana Follow naye ana vyanzo, ni msanii mkubwa anajulikana.
Yeah, la vyanzo alisanii mkubwa anajulikana, lakini mimi follow hapa inaweza ikatokea, lakini ile kazi yake sikupendelea. Maana sema ni kazi ya mtu wake, yaani mwanakundi wake.
Kwa alikudharau sana.
Kwa mimi siwezi nikafanya na mwanakundi wake wakati yeye yupo msanii, akiwa na shida na mimi atafanya kwake, ila niite.
Okay, neno moja basi kwa wasanii ambao wanakuangalia pale, wewe kama wewe binti mzuri.
Jamani, nawapendeni sana, mimi sizungumza na wajali na muendelee kuniangalia kila siku. Na Mungu awabariki.
Okay. Mimi ndo mama au sio? DF Shakira, Peace la kijiji. Asante sana kwa kipindi mpaka mwisho. Hii ni JPS TV, nyuma kamera Soweto pale. HP fulani mtoto mweupe au hataki. Au si bana. Yeah, okay, asante sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.